Wimbo ketu kazuri kabisa. Makofi kwa mara nyingine tena mabibi na mabwana. Safi kabisa.
Kwanza tupambe, tupambe, enda kisha tusherehekee.
Tupate flavor yako kwanza kidogo Diamond Platnumz, alafu tutazungumza baadaye kidogo.
Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tusherehekee. Nyumba si tofali, nyumba si sofa, ni nyumba ninataka rangi nzuri nayodumu kila hali, sikukoroga chama ikake mashuhuri na rangi nzuri iza kwa nyumba, maofisini na majengo yote inayodumu kila hali, iwe jua ama mvua, iwe baridi ama joto. Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tusherehekee. Kwanza tupambe, tupambe, yani na kisha tusherehekee. Habari zenu mabibi na mabwana.
Safi. Mimi naomba nishike hii hapa, unaweza kutumia hii hapa. Tupate ujumbe wako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Halo, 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 halo. Habari zenu mabibi na mabwana. Mbona mnaonekana kama hamko strong hivi? Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kila aliyekuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Najua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika. Imechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi leo nimwakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini na mimi kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze sana kampuni hii kwa kutimiza miaka 30. Unajua miaka 30 ni miaka yangu mimi ya umri. Ina maana wakati mimi nazaliwa na kampuni ndio inaanzishwa. Lakini kuweza kumaintain wakati wote mpaka kufika leo ni jambo kubwa sana na wanapaswa kupongezwa sana. Lakini ukiacha tu hivyo, katika miaka hiyo 30 wametoa ajira tofauti tofauti kwa Watanzania. Unajua mimi naangalia kwanza kitu, je, kina faida kwa Watanzania? Kina faida kwetu sisi? Au watu wanakuja tu wanataka wafanye biashara zao wao alafu wajikatae? Lakini wameajiri watu tofauti tofauti miaka 30, na tunaamini katika za familia za miaka 30 ukienda kuchunguza vizuri, basi familia zetu humu ndani pia nazo zimepata riziki kupitia hii kampuni. Hapo tuwapongeze kwa, lakini pia tuwapongeze kwa kutupambia nchi yetu. Tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu asiyejua Coral Paint, hakuna mtu asiyejua rangi zao, kila mtu anazijua, kila mtu anazifahamu, kila mtu anazijua. Tumekuwa tukizitazama
Na mambo mengine. Kwa hiyo kila ukuta una hadithi yake. Kuna ukuta pale nje, kama ungependa tungefurahi sana kwa nafasi yako uweze kutoka nje uchukue brush uweze kuandika chochote ama uweze kujiexpress kwa namna yote, uweze kujitafsiri. Pamba na sherehekea. Kwa hiyo leo mimi ndio fundi wenu, mnaona nimeshavaa mavazi yangu hapa, nahitaji kupewa brush tu peke yake. Tunapamba sherehe hii, tunasherehekea miaka 30 ya uwepo wa kampuni hii hapa Tanzania. Ni kampuni asili kabisa ya Kitanzania. Watanzania mtawaona wamekaa hapa mbele wanazungumzia kampuni yao na bidhaa hii bora kabisa. Kwa hiyo leo tuna sababu kadhaa za kusherehekea.
Wimbo ketu kazuri kabisa. Makofi kwa mara nyingine tena mabibi na mabwana. Safi kabisa.
Kwanza tupambe, tupambe, na kisha tusherehekee.
Tupate flavor yako kwanza kidogo Diamond Platnumz, alafu tutazungumza baadaye kwenye hoja.
Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tusherehekee. Nyumba si tofali, nyumba si sofa, ni nyumba ninataka rangi nzuri nayodumu kila hali, sikukongoroka chama ikake mashuhuri na rangi nzuri iza kwa nyumba, maofisini na majengo yote inayodumu kila hali, iwe jua ama mvua, iwe baridi ama joto. Kwanza tupambe, tupambe, na kisha tusherehekee. Kwanza tupambe, tupambe, yani na kisha tusherehekee. Habari zenu mabibi na mabwana.
Safi. Mimi naomba nishike hii hapa, unaweza kutumia hii hapa. Tupate ujumbe wako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Halo, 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 halo. Habari zenu mabibi na mabwana. Mbona mnaonekana kama hamko strong hivi? Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kila aliyekuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Najua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika. Imechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi yote nimewakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini na mimi kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze Wapongeze sana.